Na chips. Na chips. Ah, haya.
Ni katika kata ya Sima, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu. Nafika nyumbani kwa Bi Zilpa Simoni ambaye mtoto wake wa mwisho Zawadi ana ulemavu wa mtindio wa ubongo. Anaeleza maisha yake kipindi hiki cha likizo.
Niligundua baada ya kuwa kama na miezi miwili mitatu hivi, Zawadi hakuwa mchangamfu. Zawadi alikuwa ni mtu wa kulala tu. Usipomwamsha unaweza kalala mpaka jioni hata bila kula. Kwa sasa hivi Zawadi namuona hachangamki kama anavyokuwa shuleni. Mara nyingi akikaa kidogo anarudi kwenda kulala. Naona kutokwenda shule Zawadi kunamfanya asiwe vizuri. Unaweza ukamwambia kufanya kitu akagoma au asiongee kabisa.
Zawadi anasoma shule ya msingi Sima A. Akiwa nyumbani hufanya mazoezi ya shule.
Dada yao anawafundisha, wakikaa wale wadogo kuwafundisha, kwa kuwa shule zimefungwa na yeye anakuwa na daftari lake anaandika. Ila hawezi akaandika kama wale wenzie. Atajisikia labda aandike mpaka tatu, anatoka nje.
Namtafuta mwalimu kitengo cha watoto wenye mtindio wa ubongo. Anaeleza mambo muhimu wanayowafundisha watoto hao.
Tunaanza kumpima labda kutaja hiki ni nini. Akishakitaja unajua huyu mtoto yuko hatua fulani, lakini akishindwa kutaja basi unaanza kutaja naye kama niweza, maana ndio hatua ya kwanza kutaja. Ajue kinywa chake kichafu, ajue uso mchafu, ajue kuoga, kufua nguo zake ndogo ndogo kama soksi, viatu, yani ajue kuvaa viatu, ajue taratibu zote za kiafya.
Muuliza kuhusu tofauti uliopo katika kuwafundisha watoto wenye mtindio wa ubongo.
Unatakiwa ujenge urafiki naye, uwe naye rafiki. Wakati mwingine hata kumshikisha, kukaa naye, wakati mwingine unamsogeza hata, yani unajaribu hata kumbeba ili ajisikie, ndivyo atakapoandika. Changamoto zipo. Kwanza kabisa, mtoto mwenye mtindo wa ubongo mmoja anasimama au anapresent watoto 10 wale wa kawaida.
Kutoka Simiyu, Rema Evans, Azam News.